Nitaendelea kukupa pesa zaidi endapo ukiniridhisha kama ulivyokuwa unafanya zamani, lakini kukiwa na upungufu hata kidogo, ni bora tu nibaki na mume wangu mwenye kisukari.
Nashukuru, ila nahisi haiwezi kukidhi mahitaji yangu. Na kuahidi nitarudi kwa ajili ya kuucheza mchezo vizuri ili niweze kupata kiasi zaidi ninachokihitaji.
Sawa, nenda.
Pesa, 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 pesa. Pesa, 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 pesa. Watu wanakufa kwa ajili ya pesa. Uye. Pesa, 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 pesa. Ona sasa watu wanadanga kwa ajili ya pesa. Uye. Pesa, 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 pesa. Ningelifanya nini? Mie, ningeweza wapi? Ona ningelifanya nini? Yeah. Ningeliweza wapi?
Natumai umefanikiwa.
Hapana, sijafanikiwa kama tulivyotarajia. Amenipatia kiasi kidogo cha pesa na akidai kuwa sijacheza vizuri mchezo.
Hujacheza vizuri mchezo?
Watu wanakufa kwa ajili ya pesa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pesa, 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 pesa.
Nahisi ni kwa sababu ya mawazo juu ya mama,
Watu wanadanga kwa ajili ya pesa.
na ukizingatia maisha tunayopitia, ndio maana performance yangu imepungua.
Pesa, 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 pesa.
Da! Kwa hiyo tutafanyaje sasa?
Mimi nimepata wazo.
Pesa, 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 pesa. Watu wanakufa kwa ajili ya pesa. Uye. Pesa, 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 pesa. Ona sasa watu wanadanga kwa ajili ya pesa. Uye. Pesa, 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 pesa. Ningelifanya nini? Mie, ningeweza wapi? Ona ningelifanya nini? Yeah. Ningeliweza wapi?
Naomba unywe hiyo dawa. Kwa maelezo ya hiyo dawa inafanya kazi baada ya masaa 3. Na imani mpaka ukitoka hapa ukifika kule hayo masaa yatakuwa yashatimia au kasoro kidogo tu. Kwa hiyo naomba unywe ikiwa bado ya moto.
Sawa, haina shida, maana sijui kama ningefanikiwa kwa sababu hii hali inanitesa sana.
Unajua nini kaka? Mungu atafanya miujiza yake. Kila kitu kitakuwa sawa. Kunywa tu kwa imani, tutafanikiwa.
Pesa, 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 pesa. Pesa, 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 pesa. Watu wanakufa kwa ajili ya pesa. Uye. Pesa, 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 pesa. Ona sasa watu wanadanga kwa ajili ya pesa. Uye. Pesa, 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 pesa. Ningelifanya nini? Mie, ningeweza wapi? Ona ningelifanya nini? Yeah.
Halo?
Yes, hello.
Nimefika, nipo hapa nje.
Sawa, nisubiri nakuja. Sasa leo hapa ngoma kisukuma michezo za ramani. Mume wangu amerudi. Cha kufanya nitakutumia kiasi kidogo cha pesa.
Pazia la dunia laficha mengi yanayoendelea hayaelezeki, ila pesa inachangia ndugu kuseksi.
Karibu mwanangu. Vipi, umefanikiwa ule mpango wa kupata mimi dawa? Babangu, nayopitia si madogo, ila nakuomba kitu kimoja tu, endapo nitaondoka katika huu ulimwengu, basi nakuachia dada yako, naomba mtunze na muishi kwa upendo na huruma pia.
Moyo umejawa maumivu, macho utiririka machozi, japo nimeumbiwa usikivu, ila ntawezaje mimi? Ndege nimeruka ruka, nimekosa pa kutua, nimevuta shuka, maisha kuja jisumbua. So yote nayofanya unadhani mimi napenda, sikukuchiti kwa makusudi, pombe nazokunywa so kusudi, ngine minafanya siku zipate kwenu, maana sina budi, maumivu moyoni yamezidi.
Karibu. Sukuma bwana.
Kaka, mbona unalia sasa? Ujue unanichanganya. Umeondoka pale hujaongea chochote, alafu nafika huku na kukuta unalia. Je, unapokuwa katika hiyo hali, mama akijua atajisikiaje?
Dada, nahisi maumivu makubwa sana ambayo siwezi kuyavumilia. Ujue kule nilikwenda na leo tena sijafanikiwa. Yule komba mwiko karudi. Hapa cha kufanya mdogo wangu, nisaidie tu kwenda kumwita wifi yako.
Da, pole sana kakaangu, ngoja niende haraka, utakuwa sawa, umesikia?
Nauma, nauma, kuna muda nawaza labda miso fungu langu, bahati sina, sina, sina mimi yeah. Labda miso fungu langu, bahati sina, sina, sina mimi yeah.
Wewe mbona uko hivyo? Kuna usalama kweli?
Wifi, huko hakuko sawa, na leo ishu imebuma kule, mshangazi mmewe karudi.
Kwa hiyo hali ya kaka haiko sawa kabisa. Twende basi kamsaidie.
Imebuma? Mungu wangu. Sasa tutafanyaje? Maana mimi mwenyewe nilikuwa nataka nile kichwa jioni ndo nifanye mahesabu. Basi hebu ngoja tuongee namna gani ya kufanya.
Watu wanakufa kwa ajili ya pesa. Uye, pesa, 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 pesa. Ona sasa watu wanadanga kwa ajili ya pesa. Uye, pesa, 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 pesa.
Oa mtu, vipi?
Ingelifanya nini?
Mwake chekeche kibao kuna nini hapo? Nasikia ngendembwe ngendembwe tu. Oa we. Zama ndichi tukafanyisha banyai banyai tayamo meamo.
Naomba utangulie ndani nakuja. Niko na mgeni, nipe dakika 2 tu.
Sikiliza we. Asumani Kichawaza ameshasimama tayari. Ameshapiga saluti. Zama ndichi tumalizane. Twende nyingi unajua. Ah, kumbe je kishawaru kindege poli. Sikiliza sasa wewe sepa mimi nimalizana wewe hapa kama vipi?
Sasa mbona unapenda kunizalilisha lakini hata kama nimekula pesa yako sawa. Si nimekuomba utangulie ndani nakuja.
Kumbe sio biashara.
Hebu acha kuwa hivyo basi. Wewe si unamwona huyu bado mtoto huyu?
Mimi namalizana naye tu, kuna shida gani kwani?
Wifi, mwe mnajiangalia. Sasa hivi kuna malazi. Vichwa vyenyewe hivyo si vibonzo kabisa.
Lulu, huu sio muda wa kulaumiana. Maisha tunayoishi nadhani unayafahamu. Kulala yala kuamka toba. Hatuna chochote tulichokuwa nacho cha maana. Kwa hiyo nikisema naanza kuchagua vichwa tutakesha. Acha nimezane na huyu jamaa, wewe tangulia nyumbani. Muda si mrefu nakuja.
Lulu, nimekuita zaidi ya mara tatu. Mbona hukuweza kunitikia? Shida nini? Unajua kabisa umekuwa adimu zaidi ya machozi ya samaki. Kwenye furaha huonekani, kwenye huzuni pia huonekani. Shida nini? Kwa nini unanivungia kiasi hicho?
Naomba unisamehe, hata kusikia kwamba nimeitwa sijasikia. Kwa nini kunyamazia? Machibya, kuna shida inanitatiza, ndo nakimbilia niende nikaisolve. Nikishaisolve tu, najua una hamu sana ya kuonana na mimi na tuzungumze mengi. Tutazungumza, niache niende.
Haya sawa, nimekuelewa. Lakini nahisi kabisa una tatizo. Ngoja niendelee kuvuta kamba isiyokuwa na mwisho.
Sawa, usijisikie vibaya.
Kiukweli siwezi. Utanisamehe kwa hilo, siwezi kabisa.
Naomba unisaidie. Nyumbani kuna shilingi 50,000. Kwa hiyo nitakupatia yote. Ukinisaidia mimi utakuwa umeisaidia familia nzima.
Hiyo kazi ni kubwa sana, 50,000 si chochote. Siwezi kuingia kwenye chumba cha kakako kwa shilingi 50,000 tu. Hivi wewe unajua kazi ya hiyo dawa aliyoitumia? Nikiingia kwenye chumba cha kakako sasa hivi natoka kesho asubuhi. Kwa hiyo siwezi.
Sawa, nimekuelewa. Nakuja sasa hivi. Mapombe, hebu fanya umalize basi uondoke hapa ndani. Mimi kuna sehemu nataka nielekee.
Au sio? Nalopoka tu yani. Sikiza nikwambie sawa. Patao nyingi. Twende nyingi.
20 nyingi. Kuna mabogenzio huko mtaani huko, wanasaga na lumba, mama ntilie. Kutwa lipo shilingi 3,000. Miguu magaga kibao. Asome kuna 20 tulia kausha kabinyao bunda. Muone mpige vitu vyangu. Hapa nyumba kwambia kilemba kinafanya kazi chini huko. Na ukiondoka hapa, ukitoa miguu yako, mama, nasema na vitu vyote ndani humu. Ukiingia humu ndani, mwangwi tu. Mama, utasikia mama, mama. Majina yajirudia humu ndani. Sasa wewe sepa.
Ama kweli leo mbuzi kafia kwa muuza supu.
Bado hujasema. Mpaka useme.
Mi naona bora niishie hapa, lakini kama nilivyokuambia, sadaka njema huanzia nyumbani. Wewe ndo mtu unayetakiwa kumsaidia kakaako. Kama ikitokea umemwacha, basi familia yenu nzima mtapata aibu. Dawa aliyotumia hata afanye njia gani, hawezi kupona mpaka atakapokutana na mwanamke. Lulu, usiache kumsaidia kakako. Wewe ndo mtu pekee unayeweza kulifanya hili jambo. Nadhani umenielewa. Nikutakia siku njema. Sawa mdogo wangu.
Pazia la dunia laficha mengi yanayoendelea hayaelezeki, ila pesa inachangia ndugu kuseksi, tabu kwa familia, kisa vichenji.